Willy Dennis Njiru wa Kenya, washikadau wa masuala ya elimu, anasemaje kuhusiana na mada yetu siku ya leo? Njiru?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare. Bila shaka mengi tu yanasemwa hapa na semi za wakazi wanasema kwamba mwalimu wa chekechea anafaa kuzingatiwa sana, maswala ambayo yanaibuka hapa kule kando na mishahara. Na tunaye jamaa mmoja ambaye ni mchanganuzi kwa maswala ya elimu, lakini tungependa kwanza kuzungumza na mkaazi wa hapa. Unaweza vua kofia atueleze ni kipi ambacho angetaka kuhusiana na swala zima hili la elimu. Jitaje jina
Kwa majina naitwa Danson Mwangi kutoka Naivasha. Mimi hiyo mambo ya elimu naweza uajiri wa walimu wanastahili waajiriwa walimu wengi juu sasa upande wa kusomesha mwalimu anakuanga na hard time sana.
na uajiri wa walimu.
Kama tuseme mwalimu wa nasari, kwanza mwalimu wa nasari anakuanga na kazi nyingi sana. Kama saa hii anafundisha mtoto kuandika, kushika kalamu, kuenda choo, vitu kaa hizo, ku differentiate makala, kila kitu. Sasa tunaweza sema mwalimu wa chekechea, hiyo ndio nasari, anastahili kulipwa pesa mingi ama kuajiriwa walimu wengi juu sasa tunakuta mwalimu wa nasari anatake kama watoto 30, 35 na ni hard time sana juu mtoto kumweleza kitu ashike inakuwaga gumu hata
Kwa hivyo hawa walimu ambao serikali imeajiri na idadi hii iongezwe, kwa hivyo unahimiza iongezwe zaidi kule chini.
iongezo walimu wa nasari wanastahili waongezwe ili mwalimu wa nasari awe anatake kama tuseme watoto 20 to 25. Juu sasa unakuta mwalimu anatake kama watoto 30, 35, 50, unakuta hao watoto ni wengi sana, na kita watoto kushika kitu, kuna wengine wanakuanga wangumu, wengine wanalia. Sasa anakuwa na hard time sana. Sasa waongezwe na bado walipo pesa mzuri juu sasa hiyo ndio inastahili mwalimu wa nursery.
Asante sana. Tunaye mchanganuzi wa elimu, nieleze jina lako na utueleze tumepiga hatua gani katika sekta zima.
Upande wa kupiga hatua, kwa majina naitwa Eskimos Kobia ambaye ni secretary au katibu mkuu wa National Parents Association.
Jitambulishe kwanza.
Ningetaka kusema ya kwamba serikali tangu ianze ya Kenya Kwanza imeweza kuajiri walimu takribani 76,000 na saa hii wanasema ya kwamba wanataka kuongeza wengine 20,000. Lakini nikiangalia upande wa kushughulikia walimu, nimeona ya kwamba juzi kwa upande wa CBA, Collective Bargaining Agreement, waliweza kuwapea pesa kidogo sana, na kwa sababu mwalimu ni mtu wa muhimu ambaye anaweza kutoa mtoto kama vile mwenzetu anasema kutoka chekechea mpaka anakuwa kama MP au mbunge, anakuwa mtu mkubwa katika serikali. Ningeomba walimu waweze kuangaliwa, badala hiyo pesa inatumika huko nje kufanya mambo istahili. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba walimu kama sisi wakilishi wa wazazi tungesema waangaliwe pande ya pesa, hata kama ni kuongezewa kulingana na idadi. Also tunaona ya kwamba bado walimu hatujatosheleza kwa mashule, kwa sababu mashule ni mingi sana kushinda vile walimu wanahudumia watoto. Kwa hivyo ni ombi langu serikali wakati inakaa chini au wale wanakaa katika parliamentary committee waweze kuangazia mambo kama hayo.
Sasa kuna swala hili la idadi ya wanafunzi iwe mkabala na walimu. Sijui swala hili unaona linafaa kuzingatiwa upya ama vile lilivyo iko sawa? Kwa sababu pia tusipeleke tu wanafunzi shuleni, bali waingie shuleni na wapate elimu ili kuweza kukuza ubora wa nchi katika taadhima ya elimu.
Tukiangalia upande wa walimu na watoto, hiyo ningeweza kusema bado hatujatimiza, kwa sababu ukiangalia public schools unakuta ya kwamba mwalimu mmoja anafunza watoto around 70. Hiyo ni kumaanisha na requirement ni 45. Kwa sababu hiyo sasa inaonyesha ya kwamba hata kufikia ule mtoto kulingana na mtaala huu wa CBE haitoshelezi kama kabisa, kwa sababu kufikia mtoto aweze kuidentify ile skills yako naye au talent inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ningeomba bado tuweze kuangalia hilo jambo, walimu waweze kuongezewa, Ili waweze kuweza kusaidia watoto wetu wakati huu wa CBE.
Maswala huenda yakabadilika katika shule ya sekondari kwa wanafunzi ambao watakao kuwa wakikalia mtihani wao wakati huu. Unaweza ukapendekeza jambo lipi likaweze kuzingatiwa kutokana na maoni yako kwamba idadi hii si sawa, wanafunzi hawa ni wengi na mtaala huu wa CBC unahitaji umakini sana kati ya mwanafunzi na mwalimu?
Kama mwakilishi wa wazazi tumekuwa training KICD na tukaelezewa vile itakuwa transition vile itaenda, lakini tukiangalia hatukuweza kuelezewa hasa wakati hao senior grade 9 wakati wanajoin senior secondary school, kama hii STEM, hii pathways tatu, watakuta walimu ambao wamefanya engineering. Hiyo swali bado haijajibiwa, na tunaangalia ya kwamba hawa watoto wakati wanaenda huko ni watoto tofauti sana na wengine, kwa sababu ni watu wa kujisomesa wao wenyewe, sio watoto wanaenda kufundishwa kama vile tulikuwa tuna na 844. Kwa hivyo kile ningesema ni kwamba hebu tuangalie wakati watoto tunafanya selection ya shule, tujue tutasaidia aje wazazi. Tukitegemea wazazi wasaidie watoto kuchagua shule itakuwa ngumu sana, kwa sababu hata sisi wenyewe hatuelewi. So itakuwa ni jukumu ya mtoto na mzazi na mwalimu ili tuweze kusaidia wakati wanaenda senior secondary school, tuweze kuangazia hilo jambo ya three pathways.
La mwisho, sekunde 10. Mwenzako amesema walimu wa chekechea wao ndio wanapokea hela nyingi zaidi. Unakubaliana?
Mimi nakubaliana na hiyo kwa sababu mwalimu ule kupelekewa mtoto wa miaka 3 na kuweza kufundisha au kumuonyesha kuandika na kumwambia hata mambo ya kuenda maybe msalani sio kawaida. Kwa hivyo mwalimu wakati, kwa sababu is a devolved function, ningesema county iweze kuangalia maslahi yao walimu. Hii pesa wanalipa kama 20,000, hiyo ni pesa kidogo. Ningeomba ya kwamba waweze kupewa pesa mingi kushinda hiyo.
Nashukuru sana kwa muda wako. Onsare, mambo ni kama hayo kutoka upande huu wa Naivasha, wakazi na mchanganuzi hapo, ukisikiza yale ambayo anazungumzia kuhusu maswala yanayohusu elimu hapa nchini. Bila shaka mambo ya elimu huenda ikibadilika kila wakati, na yote ni kwa kuboresha matokeo ya wale ambao wanapokea elimu hii. Na pendekezo hilo ambalo umesikia hapo, mwanafunzi anashika kalamu namna hii, akafunzwa kushika kwa njia iliyo bora, kufuta kamasi, kuingia msalani na mambo kama hayo, wakisema kwamba walimu wa shule za chekechea wanahitaji kuwa wanalipwa hela nzuri. Ni haya tu kwa sasa kutoka upande huu na kurejeshea usukani ama majembe mwenzangu Onsare, ili ukaweze kuendelea na mada hiyo katika studio zetu. Kwako mwenzangu Joash Onsare.
Naam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitupatia tathmini na vilevile hisia za wakazi kuhusiana na maslahi ya walimu kutoka eneo hilo, na ni swala ambalo mtazamaji tunakushirikisha. Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV.